Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao umewekwa katika suala la zaka, na huu ndio mukhtasari wake. Lakini sasa hivi hapa nataka nifungue mjadala katika nukta hizi za zaka, na bwana mmoja akiitwa Salum Msabbah ambaye alitoa darsa. Nikisikiliza ile audio yake naona hadithi anazosoma hizo kwenye Bulughul Maram, pamoja na kwamba kile kipande, ile makta ya ile audio haikusema darasa ile yasomesha kitabu gani au mambo gani, lakini ukifuata mtiririko wa hadithi utaona kwamba ni sehemu labda pengine darasa imekatwa au ni audio imekatwa kutoka kwenye darasa ya Bulughul Maram. Sasa alipokuwa akisomesha mlango huu wa zaka, zakatul fitri, huyu bwana akawa ana maneno anayozungumza, lakini kama majibu, kama vile anatoa majibu au rad kwa watu wanaoitwa salafia, salafiyun, na akawa anawataja hasa katika baadhi ya maneno yake yaliyomo kwenye audio hiyo. Mimi nitakuwa ninayasoma baadhi ya maneno yake kama alivyoyanukuu kutoka kwenye sauti yake, lakini pia nitapendelea maneno haya yaambatanishwe kwa ukamilifu, yani kila kipande kitajwe kwa ukamilifu kwa sauti, ili watu wasikie, wajue kwamba sisi hatukumzulia, ili waone, walinganishe haya tunayoyasema na yeye anayoyasema, yapi yamesimama katika ukweli na yapi yana hujja zilizokuwa na nguvu, alafu wao wenyewe wataamua kufuata usawa. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, kama ulivyokuwa utaratibu wa dini yetu. Katika mambo aliyokuwa akiyazungumza bwana huyu, ameleta shutuma fulani akisema kwamba kuna tatizo kubwa la baadhi ya mashekhe wanataka Waislamu wote wawe Waarabu. Akawa ameleta tuhuma hiyo,
Maki kuna tatizo kubwa sasa hivi la baadhi ya mashehe wanataka Waislamu wote wawe Waarabu. Waislamu wote.
na tuhuma hii akainasibisha pia vile vile akaiunganisha katika swala hili la zaka, huo Uarabu. Na madai haya kiukweli si sahihi. Kama itakuwa ni ngumu kusema uongo kwamba huyu ni mwongo, basi tutasema si sahihi. Alichokisema bwana Salum Msabbah si sahihi wala hakina ukweli, kwamba kuna mashekhe wao wanapigania au wanajuhudi wanataka watu Waislamu wawe au Waislamu wote wawe Waarabu. Sisi tunachokipigania ni watu wamfuate Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kile alichokifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hiki ni dini, kama kikiwa kinaendana na huo Uarabu, basi sisi tutakaa tukifuata hicho kitu kwa sababu ni dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si kwa sababu ya ule Uarabu. Kama tumefundishwa mambo mbalimbali ambayo ni katika tabia njema au katika mwenendo mwema waliokuwa wakisifika nao Waarabu kwa wakati huo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akathibitisha kwamba hayo ni katika mambo ya kheri, sisi tutayafanya kwa kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa kuwatazama Waarabu. Na kama kuna mambo ambayo Waarabu waliyazoea si mambo ya sawa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza sisi, sisi hatutayafanya mambo hayo kwa sababu tumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hatutaangalia Uarabu. Na kama kuna mambo ya mubaha kwamba watu waweza kufanya tu kwa mujibu wa ada zao na taratibu zao na mila zao, haijakatazwa mambo hayo na dini, basi sisi tutakwenda kwa mujibu wa ada zetu na taratibu zetu na maisha yetu, kwa sababu dini haijatukataza, imetupa mwongozo katika haya. Kwa hiyo si kweli kwamba watu watakiwa wote wawe Waarabu, bali Muislamu atakiwa ajue Kiarabu katika baadhi ya mambo. Huwezi kuswali wewe swala yako ukasoma Qur'ani kwa Kiswahili au Kiingereza, lazima usome matamko kwa Kiarabu, kwa sababu ni Qur'anan Arabia, wakadhalika anzalnahu hukman arabiyya. Basi kama hivyo sisi tumeiteremsha hukumu ya Kiarabu, yani Qur'ani sisi tumeiteremsha hali ya kuwa ni hukumu ya Kiarabu, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wakadhalika anzalnahu hukman arabiyya wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilm ma laka min Allahi min waliyyin wala waq.
Kwa ni hukman arabiyya, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan au bilisanin arabiyyin mubin. Aya ziko kama hivyo. Kwa hiyo Qur'ani ni ya Kiarabu, Sunna ni ya Kiarabu, mtume wetu ni Mwarabu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ule Uarabu sisi hatuwezi kuuepuka kwa sababu ya haya mambo makubwa kabisa ambayo yako mbele yetu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mafunzo yake yamerekodiwa na kuhifadhiwa kwa lugha ya Kiarabu na Qur'an, bali mfumo wa ibada zetu takriban hasa katika swala ni kwa Kiarabu. Lakini mafunzo mengine sasa sisi tunakwenda nayo kwa mujibu wa mafunzo hayo. Mafunzo yanatokana kwenye Qur'ani au Sunna ambayo yametuelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mfanye hivi, yakiwa ameyafikia na Waarabu fabiha wa neema, tutayafanya na tutawaambia watu wayafanye kwa sababu yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na si kwa sababu ya Uarabu. Kwa hiyo madai haya hayana uzito wowote, ameamua tu kuzungumza ili kunogesha baraza lake, lakini hayana mashiko yoyote wala hayana hoja za kielimu. Kisha kuna suala jingine, suala la kwamba je, ni upi wakati sahihi wa kutoa zakatul fitri? Sisi tunasema kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo waliokwenda nao masahaba zake na wanawazuoni wema waliotutangulia, wao wameelekeza kwamba zakatul fitri itatolewa kabla ya Waislamu hawajaswali Idi, kabla ya Waislamu hawajaswali Idi. Na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anatuambia katika maelezo ambayo tuna hakika kuwa yeye ameyatoa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman addaha qabla as-salati fahiya zakatun maqbula, basi mwenye kuitoa kabla ya swala, yani swala ya Idi, basi hiyo ni zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da as-salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat, na mwenye kuitoa baada ya swala basi hiyo ni sadaka tu miongoni mwa sadaka. Na maneno ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma aliposema kwamba Mtume swalla salam amefaradhisha zakatul fitri, pishi ya tende au pishi ya shairi juu ya mtumwa na muungwana na mwanamume na mwanamke, mtoto mdogo na mtu mzima katika Waislamu. Kisha akasema wa amara biha, na Mtume swalla salam akaamrisha hiyo zaka an tuadda, kutolewa kabla khuruji nnasi ila salati, kabla ya kutoka watu kwenda kwenye swala. Kwa hiyo anatusisitizia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliamrisha hivyo, na hii ni hadithi ameipokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake nambari 1503 na Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 984. Ama kwa ndugu Msabbah au Salum Musabbah, yeye ana rai tofauti kabisa na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba hao. Yeye anaona kwamba iliyo bora ni kutoa baada ya swala. Angalia kinyume maelekezo na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuitoa zaka kabla ya swala, wa amara biha an tuadda qabla khuruji nnasi ila as-salah. Hivi ndio anavyotuambia Abdullah bin Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha hivyo. Salum Musabbah yeye anasema bora ni kutoa baada ya swala.
Je, baada ya sala Idi itafaa kutoa zakatul fitri? Sasa ukichukua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake alikuwa akitolewa kabla ya sala ya Idi, na maana kisha kusaliwa sala ya Idi haifai kutoa zakatul, kwa sababu watu wakisha kutoka Idi ndio wanataka kula. Kwa hivyo pale wakati watu kwenda Idi angalau kwa chakula kinapikwa huku. Lakini sisi mlo wetu hauko wakati ule, si mlo wetu uko baada ya sala ya dhuhuri. Je, kutoa baada ya sala Idi itafaa kwa mlo wetu sisi? Maana kuna tatizo kubwa sasa hivi la baadhi ya mashehe wanataka Waislamu wote wawe Waarabu. Waislamu wote?
Sasa akaleta ule uarabu hapa.
Sisi si Waarabu, sisi kula yetu siku ya sikukuu sio baada ya sala ya Idi. Sisi kula yetu ni baada ya sala ya dhuhuri. Kwa hivyo ina maana ukitoa zakatul fitri baada ya sala ya Idi ndio pahala pake hasa.
Kwa yale maamrisho yale aliyotaja Abdullah ibn Umar pale kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha, yeye anaona kwamba yale yanawahusu Waarabu.
Hayawahusu Wabantu, hayawahusu wa Afrika, wa Asia wengine huko Mapeshia na wengineo, Wahindi, wa China, Wazungu, Waturuki. Mafundisho hayo hayawahusu kwa sababu wao sio Waarabu. Mtume صلى الله عليه وسلم yeye alikuwa apeleka Kiarabu Arabu tu pale. Hii ni fikra yake yeye, anawaambia watu asomesha hadithi za Mtume صلى الله عليه وسلم, lakini awaambia hivyo. Yani badala ya kuelekeza watu wakati akisomesha sunna au maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم na mafunzo yake, badala ya kuwahimiza watu wafuate yale mafunzo ya Mtume صلى الله عليه وسلم, yeye afungue mlango wa Uarabu, kwamba haya ya Mtume صلى الله عليه وسلم ni ya Waarabu, sisi tufanya hivi. Hii ni hatari, mtu akawa anazungumza jambo la dini na maneno ya dini, lakini hapo hapo ndani anajenga uzio wa kuifuata dini na mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa watu wanaowaambia pale watatoka, na wanaomsikiliza watatoka pale kwamba wale yale maelezo yale wa amara biha an tuadda wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nas ila as-salah, maneno yale hayatuhusu sisi Wabantu, yawahusu Waarabu, kama ni wa Kiyemen au wa Kiomani au wa Kisaudia au wa Kikuwaiti, hayo ndio yanawahusu. Mimi sijapata kuona maelezo haya aliyotoa yeye kutoka kwa ahlul ilm, yani ni maelezo yake yeye mwenyewe binafsi, amechagua hivyo. Sasa tukiendelea na ufafanuzi wake, anasema maana sisi si Waarabu, sisi kula yetu baada ya swala ya dhuhuri. Kwa hiyo ina maana ukitoa zakatul fitri baada ya swala ya Eid ndio pahala pake hasa, kwa sababu chakula kitawahi kupikwa kuliko kuchukua fatwa kwamba kabla ya sala ya Eid. Hapa kazungumza jambo la ajabu kabisa, sijui ana matatizo gani binafsi yaliyomfanya asielewe maneno, alafu akageuza yale maneno katika uhalisia wake. Yani sijui kuna vitu gani katika akili yake vinampitikia, vinamshawishi wakati mwingine anageuza ule uhalisia ulivyo. Maanake kama hapa pako wazi kwa mtu ambaye akili yake iko sawa sawa, iko timamu barabara, wachilia mbali kuwa amesoma, ana elimu nyingi, kwa mtu mwenye akili ya kawaida tu hawezi kuzungumza haya aliyosema Salum Msabbah. Kwa sababu gani? Yeye anadai kwamba chakula kikitolewa kabla ya swala, kwa mujibu wa maneno yake, kikitolewa kabla ya swala ya Eid kitachelewa kupikwa, lakini kikitolewa baada ya swala kitawahi. Mimi naomba maneno yake hayo yawekwe kwa ukamilifu kabisa, watu wayasikie, isiwe ni mambo ya kukatakata maneno ili kumtilia maneno kinywani. Yakatwe kwa ukamilifu, yawekwe pale watu wayasikie. Pengine hivi ninavyosema mimi, labda wanasema umemsikia vibaya, lakini yeye anachokidai ni kwamba zakatul fitri ikitolewa baada ya swala ndiyo mahala pake hasa, ambapo ni kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ni mahala pake hasa hapo, na chakula kitawahi. Lakini kama ikitolewa kabla ya swala, yani kama wewe mathalan umetoa zakatul fitri alfajiri, baada ya salatul fajri tu ukatoa zaka kabla huja kwenda kwenye mswala wa kuswali Eid, ukimpa huyu fakiri atachelewa kupika huyu. Lakini ili awahi, nenda kaswali, alafu ukirudi ndio mpe, kama ni saa 3 saa 4 mpe, na ukimpa hapo chakula kitawahi. Sasa hii ni akili ya wapi? Haya ndio ilikuwa imenifanya nifikirie sana, huyu mtu anazungumza akiwa yuko makini na utimamu kabisa, au kuna vitu vinamsukuma na chuki na vitu gani vinamfanya akoroge mambo. Pengine mtu akasema lakini kwa sababu kinachokusudiwa kwa Waarabu ilikuwa ni chakula cha asubuhi, lakini pia hilo haliji, kwa sababu sisi katika msimamo tuliokuwa nao na ndio msimamo unaoeleza ahlul ilmi, zakatul fitri itafaa kutolewa baada ya ghurubi shams, jua likishazama tu ule usiku, kiingia usiku wa Eid, basi pale itapasa mtu kuanzia pale kutoa zakatul fitri. Yani ukishaingia usiku, jua likizama leo mathalan, na ukathibitika mwezi umeonekana, kwa hiyo asubuhi ya kesho tutaswali Eid. Huu usiku wote baada ya kuzama jua, tutaswali magharibi, baada ya magharibi, baada ya isha, wakati wote waweza kutoa zaka pale. Kwa hiyo ukimpa zaka huyu ya fitri atajipanga huyu, Hata kama ni hiyo chakula cha asubuhi atakipika, kama ni ngano watapika maandazi kabisa wenyewe, watapika chapati, mahamri yao watatengeneza kabisa, alhamdulillah, umempa ngano. Huu ni mfano. Kwa hiyo atawahi kama ikiwa ana raghaba ya kula asubuhi, bali hata ukimpa alfajiri atawahi. Si watu humu maisha yao pengine asubuhi akiamka ndo andaye apike chapati mbili tatu, watu wakunywa chai na chapati au na vitu vingine, خلاص asubuhi saa 1 saa 2 watu wana chai, au saa 3 wana chai, خلاص kadhi imeisha. Huu ni utaratibu wa kimaisha ambao sisi tumeuzoea na wala si Waarabu. Sasa kudai kwamba Waarabu wao hula asubuhi, wao chakula boko boko, hata sisi twala asubuhi, na sisi tutakiwa tuwatoshe hawa kwa chakula cha asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha jioni siku ya Eid. Kuhusisha na chakula cha mchana tu kwanza ni khata, ni fiqhi mbovu, haikutajwa katika hadithi ya Mtume swalla sallam, wala haijafunuliwa jambo hilo, wala hakuna illa yoyote, sababu yote iliyotajwa hapo. Maskini watoshelezwa siku ya Eid, maskini wa Kiislamu kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo wakati alioweka Mtume swalla sallam ni wakati wa kabla ya sala ya Eid, lakini wakati anaotaka Musabbah na kuona kwamba wakati huo ndio mzuri zaidi ni baada ya sala ya Eid. Sababu ni nini? Anasema kwamba eti chakula kikitolewa baada ya swala ya Eid chakula kitawahi, ambapo kinyume chake kikitolewa kabla ya Eid chakula kitachelewa.
Mara sisi si Waarabu, sisi kula yetu siku ya sikukuu sio baada ya sala ya Idi. Sisi kula yetu ni baada ya sala ya dhuhuri. Kwa hivyo ina maana ukitoa zakatul fitri baada ya sala ya Idi ndio pahala pake hasa, kwa sababu chakula kitawahi kupikwa, kuliko kuchukua fatwa ya kwamba kabla ya sala ya nini ya Idi.
Hivi ni vituko vya karne hii. Sasa mimi sijajua kwamba hii ni akili ya wapi na anafikiria kutumia nini na kwa vigezo gani. Allah atuongoze sisi na yeye. Allahumma amin. Kwa hiyo tutaka kutoa nasaha tu kwamba suala hapa halipo baina ya Uarabu na Uafrika wala Uhindi na Uzungu. Suala hapa lipo katika utaratibu wa kisheria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wetu wote na ni mtume wa zama zote, na mambo yote ya sheria anayoyaelekeza haelekezi kwa rai zake na matamanio yake binafsi sallallahu alaihi wasallam, bali ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala alijua kuwa kuna watu watakula asubuhi, wengine watakula adhuhuri, wengine watakula alasiri, wa hakadha. Tunasema hivyo hapo tukiwa tumekubaliana juu ya kuwa huo ndio utaratibu wa mlo wa Waarabu kama anavyodai Msabbah. Lakini pia sijui kwamba anazungumzia Waarabu wa nchi gani na ni Arabuni ipi hiyo. Pengine kuna Arabuni aliyokwenda kuishi akakuta utaratibu huko hivi. Kama ni Waarabu huko kwetu ambao pia wapo, pia hawana utaratibu wanaosema yeye. Na kama huko kwingine ambako hata sisi pia tumeishi katika nchi hizo, pia utaratibu huo hauko. Utaratibu kama huu, watu wanakula asubuhi, wanakula mchana, wanakula jioni. Kwa hiyo ukimsaidia chakula cha asubuhi fabiha wa ni'ma, ukimsaidia chakula cha mchana, wewe umemsaidia asubuhi, mwenzako akaja akamsaidia mchana, mwingine akamsaidia jioni, au ukiweza kusaidia milo miwili au mitatu, thalathu wajibat. Waarabu wana thalathu wajibat mpaka leo. Kuna futur, kuna ghadara, kuna asha. Sasa Msabbah sitaki kuwadanganya watu, sitaki kudanganya watu. Sasa baada ya kuona kwamba tayari sisi tuna mwelekeo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili la wakati wa kutolewa zakatul fitri, na miongoni mwa mafunzo au maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yale yaliyomo kwenye hadithi ya Ibn Abbas. Sasa hadithi ya Ibn Abbas haiungani mkono na fikra yake, akaamua kutaka kama kubabaisha hivi, akatoa maelezo pale, anasema lakini haitaingia katika orodha ya zakatul fitri kwa mtazamo wa Ibn Abbas. Ile Ibn Abbas aliposema faman addaha qabla as-salati fahiya zakatun maqbula, Waman addaha ba'da as-salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Maneno yale Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum. Sasa asema hivi,
Wa an Ibn Abbas qala radiyallahu anhuma faradha Rasul sallam zakat al-fitri, aliyoilazimisha ni Mtume sallam zakatul fitri, haikuwa lazima, lakini Mtume kailazimisha kwa sababu alijua kuna wanyonge watakaokosa kusherehekea Idi. Tuhratun lisaim, iwe ni kumtakasa, au tuhratan ukifanya mabni majhuli na ndio ukifanya kuwa ni mafaulu li ajli, tuhratan lisaim, kwa ajili ya kumtakasa aliyefunga. Katika kufunga kwetu kuna mahasira, unaweza kuwa umetukana, unaweza kuwa umefanya jambo, kwa hivyo unajitakasa Kasema minal lagwi, kutokana na porojo, warafathi, na maneno machafu, wa tu'matan lilmasakina, na iwe lishe kwa masikini waliokosa chakula. Faman adaha qabla salati, atakayetoa kabla ya kusali, fa hiya zakatu maqbula, basi hiyo ni zaka imekubaliwa, kwa sababu kama nilivyokuambia wao baada ya kusali tu walikuwa ndio wanakwenda kula. Waman addaha ba'da salati, na atakayetoa baada ya sala, kusudia sala Idi, fa hiya sadaqatu min sadaqati, pia nayo ni sadaka miongoni mwa sadaka, lakini haitaingia kwenye orodha ya zakatul fitri kwa mtazamo wa Ibn Abbas.
alafu akasema sasa tuhuma zake azipeleka kwa salafia. Sasa
Sasa hao wenzetu pia wanachukulia kwamba ukitoa baada ya sala si lolote si chochote.
sidhani kama kuna mtu anasema kwamba si lolote si chochote. Sisi tunaojinasibisha na kufuata mwenendo wa watu wema waliotutangulia, yani as-salafu salih, na kusudia hao waliotangulia wema, sisi tunajinasibisha na njia hii. Maneno yetu tunayosema ni kama haya Ibn Abbas, hatujapetuka nas. Atakayetoa kabla ya sala hiyo ni zaka yenye kukubaliwa, na yule ambaye atatoa baada ya sala hiyo ni sadaqa tu, fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Hatujawahi kusema kwamba si kitu chochote, haikubaliwi, hata sadaka pia haifai. Kama anayo hayo maelezo kutoka kwa watu wanaozingatiwa katika walinganizi wa dawa salafia, basi faliyatafadhal au fidishe umma, lakini si kurusha maneno tu kiholela, itakuwa sio sawa. Asema bado sadaka pengine haijatimiza vigezo vya zakatul fitri kwa mtazamo Ibn Abbas, ingawa naye ni mwana wa chuoni, hatukatai.
Sasa hao wenzetu pia wanachukulia kwamba ukitoa baada ya sala si lolote si chochote. Bado ni sadaka mina sadaka, pengine haijatimiza vigezo vya zakatul fitri kwa mtazamo wa Ibn Abbas, wala si kwa maneno ya Mtume. Haya ni mawazo yake Ibn, ingawa naye ni mwanachuoni, hatukatai. Bwana wewe. Rawahu Abu Daud, kwa Abu Daud wa Ibn Majah wa Sahih al-Hakim, akaisaisha al-Hakim. Kwanza kwa mpaka hapa somo umelipata vizuri?
Kwa maana yale anayozungumza Ibn Abbas amezungumza kwa mawazo yake. Kwa hiyo Ibn Abbas ana mawazo yake na mimi Musabbah na mawazo yangu, kama vile kusema hum rijalu wa nahnu rijal. Aibun alayk, aibun alayk. Haifai kuzungumza maneno kama hayo kwa mtu kama wewe inapokuja mambo ya kihujja kama hivi. Kutaka kusema kwamba Ibn Abbas mawazo yake tu. Sisi tuna mtazamo tofauti juu ya maneno ya masahaba, hasa katika jambo ambalo tunajua kwamba kuna ihtimali ya wahi ndani yake, kwamba wao wamepokea mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana angekutana na hadithi ambayo imepokewa na Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi nambari 1503, na kadhalika Imam Muslim. Sasa asitosheke na hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, aangalie kwenye sahihi mbili kwa hadithi hizi nilizozitaja, namba nilizozitaja, atakutana na hadithi Abdullah bin Umar wa amara biha, yani amara sallallahu alaihi wasallam biha, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwayo, kwa hiyo zaka, antuadda, kutolewa kabla khuruji nnasi ila sala, kabla ya kutoka watu kwenda kwenye swala. Sasa swala linakuja la kielimu lingine. Je, sahaba akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kadha, kitaalamu inakuwa inaitwaje? Je, bado inazingatiwa ni rai ya sahaba au itazingatiwa vipi? Nadhani ni masala yako katika ulum za ulumul hadith, mustalahul hadith, hata watu usuli wanayataja maneno haya. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika ile hashia yake ya Sunan Abi Daud kwenye juzu ya 9 ukurasa wa 242 anasema hivi: wa qawlu as-sahabi harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kadha. Na kauli ya sahaba, anaposema sahaba harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha, sahaba akisema hivyo, au amara bikadha, au Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kitu kadha, wa qada bikadha, na amehukumu kitu kadha, wa aujaba kadha, na amewajibisha kitu kadha. Asema kauli hiyo ya sahaba fi hukmi almarfu'i, iko katika hukumu ya marfu' ittifaqan, kwa ittifaqi inda ahli alilmi, mbele za wanawazuoni, illa khilafan shadha, isipokuwa khilafu iliyoshadha, yani iliyotoka nje ya kiasi, ambayo la yu'taddu bihi, ambayo haizingatiwi, wala yubahu lahu, wala haipatilizwi. Khilafu hiyo haiangaliwi. Kuna watu wanakhalifu, inawezekana, kuna ihtimali kadha, lakini kwa itifaqi ahli ilmi kwamba sahaba akisema amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikadha, ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kadha, basi hayo ni maneno ya Mtume, amri hiyo ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si rai ya sahaba ukasema hii ni rai tu ya Ibn Abbas, hii ni rai tu ya Ibn Umar. La. Na katika mambo siku zote ukitaka kufanya bahthi kwenye masala, kusanya adila zile, chambua zile zinazostahiki na zile ambazo hazistahiki ziweke pembeni. Zile zinazostahiki zikusanye, zifanyie kazi, zile ambazo hazina uwezo ziweke pembeni kwa misingi ya kielimu iliyowekwa. Ukifuata utaratibu huo utafahamu uhakika wake. Albabu idha lam tujma'u turuquhu lam yatabayyan khata'uhu. Ibn al-Madini, nakumbuka na maneno kama al-Imam Ibn al-Madini rahimahullah ta'ala, lakini anazungumzia katika mlango masala ya takhrij. Kwa hiyo usipokusanya masala mahali pamoja ukaangalia kauli hii na kauli hii na basi utatumbukia katika makorongo, utatumbukia katika mabonde huko, utaanguka, utafidikia, utaangamia. Sasa si masala ya kutazama mambo ki chongo chongo, upande upande na kurusharusha maneno. La, rejea katika vitabu vya elimu, uangalie wanaochuoni na kutoa ufafanuzi katika masala. Sasa suala la msingi pia jingine linalokuja, je, itafaa kutoa mchele katika fitri? Itafaa kutoa mchele? Ile nukta tuliyotaja mwanzo pale, nikasema tutafika mahali tutakuja kuielezea. Je, itafaa kutoa mchele katika zakatul fitri? Yani kwa maana, je, itafaa kutoa vyakula vingine visivyokuwa vile vilivyotajwa? Pametajwa shairi pale, pametajwa maziwa ya unga, pametajwa tende pale, pametajwa zabibu pale. Sasa je, itafaa kutoa mchele na hivi vimetajwa? Ukitazama katika hadithi tulizozitaja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona vyakula vilivyotajwa, vipo vilivyotajwa kwa ijmali, yani kwa ujumla bila ufafanuzi, kama kusema neno taam, na vingine vimetajwa wazi wazi, na hivi viko katika aina tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja shairi, ametaja ngano, ametaja shairi ambayo ni ngano nyekundu, ni aina katika ngano, kwa ni kitu kimoja tuseme. Ametaja tende, ametaja zabibu na ametaja maziwa ya unga. Lakini kwa kiasi kikubwa cha watu wa zama hizi katika nchi nyingi, wao hutoa zakatul fitri ngano au mchele. Sasa ndugu nani Msabbah, Salum Msabbah, ndugu Salum Msabbah kama sijalikosea jina lake, yeye amehoji uhalali wa kutolewa mchele na akataka kujua huu mchele umetokea wapi na kwa nini sisi tunakubali kutoa mchele na hali ya kuwa haukutajwa katika maandiko. Wakati huo huo tunakataa fatwa za ambao wameamua au wamejihusisha kutoa pesa ambazo pia hazikutajwa. Akasema Bwana Msabbah, na hapa ninamnukuu, alipoitaja hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri inayotaja kwamba saa min ta'amin, akasema Msabbah, namnukuu, anasema
Wa an Abi Sa'id al-Khudri, na kutoka Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala, akasema kunna nu'tiha, tulikuwa tunaitoa fi zamani nabii, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sa'a min ta'amin, pishi moja ya chakula, au sa'a min tamri, na pishi moja ya tende. Akisema chakula anakusudia ngano, ndio walikuwa kila zaidi watu wa zama Au saa min sha'irin, au pishi moja hiyo ngano nyekundu, au saa min zabibin, au pishi moja ya tende ya zabibu. Kwani sisi tunakula zabibu mchana? Au chakula cha Idi kinaliwa zabibu?
Yeye kataja ngano, alafu anakuja kuhoji kwamba je, kwani sisi tunakula zabibu au chakula cha Idi kinaliwa zabibu? Kwa hiyo mchele haujatajwa. Anaendelea kusema
Kwani sisi tunakula zabibu mchana? Au chakula cha Idi kinaliwa zabibu?
Chele.
Haya, twende muttafaqun alayhi. Huwa mchele haujatajwa hapa. Hata hawa waliosema kwamba kitolewe chakula tu, tuauza chakula gani kilichotolewa wakati wa Mtume? Kama kweli mnataka kumfuata Mtume, mtoe ngano. Hakutoa mchele wala hakuna sahaba aliyetoa mchele. Mbona nyie tena mnakuja mnatoa mchele? Ah, ndo chakula cha watu. Aha, kumbe mmekubali kuwa kila mahala pana mazingira yake.
Salum Sabahu, maneno yake yako kwenye sauti. Lakini pia akaendelea, hawa anakusudia salafia.
Sasa hawa hawasomi hadithi kwa ukamilifu wake, wameshika tu chakula chakula. Mbona mnatoa mpunga na huko hakuna mpunga? Imetajwa maziwa, zimetajwa tende, zimetajwa zabibu.
Wapeleke tende tu.
Wampeleka mapembe mchele.
Sasa hapo mnafuata nini? O kiasi. Nyie si masalafia mnasema hakuna kiasi, wanakataa kulinganisha. Wasema kilichotajwa ndo hicho hicho, pelekeni ngano basi.
Salum Sabbah asema nyinyi masalafia mnasema hakuna kiasi. Salum Sabbah asema hivyo. Alafu mwisho akamalizia kwa kujigamba kwamba kama ni mtu asiyewezekana katika hujja.
Sasa hapo mnafuata nini? O kiasi. Nyie si masalafia mnasema hakuna kiasi, wanakataa kulinganisha. Wasema kilichotajwa ndo hicho hicho, pelekeni ngano basi. Niliwahoji mimi hiyo, wameshindwa kunijibu pale msikiti wa Mchangani, nilipiga hiyo, wamepata salamu kila mmoja, sema yule mwacheni, yule mwacheni, wanasema hamna kitu bana, wanatuforce. Twende mbele tumalize hadithi hizi.
Sasa kuna haja ya kumtazama vizuri bwana Salum Sabbah, maana katika haya pia kusema kwa mwacheni tu inakuwa si vizuri sana, lakini pia kwa mtiririko wa maneno yake haifai kumpatiliza sana kwa anayoyasema, sababu ni mtu anaonekana ni mtu wa kuropoka ropoka maneno na kutaka kama vile atakuaminisha watu kwamba ana akili nyingi na falsafa nyingi sana, lakini ukichunguza kwa undani kabisa utakuta kuna matatizo katika akili au katika hizo falsafa alizozisoma kama amesoma. Na nimeshawapigia mfano mmoja katika jambo la wakati wa kutoa zakatul fitri. Yeye ameng'ang'ania kwamba baada ya swala ya Eid ndio chakula kitawahi.
Kwa hivyo ina maana ukitoa zakatul fitri baada ya sala Idi ndio pahala pake hasa, kwa sababu chakula kitawahi kupikwa, kuliko kuchukua fatwa ya kwamba kabla ya sala ya nini ya Idi.
Ni akili mbovu kabisa, si akili ya sawa sawa. Sasa mimi nikirudi kwake, sisi tunasema maandiko matakatifu, yani mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatueleza kuwa zakatul fitri tuitoe, tutoe chakula. Hilo limeelezwa kwa ujumla na kadhalika limeelezwa kwa upambanuzi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akavitaja baadhi ya vyakula kama vile ambavyo amefanya muongozo katika baadhi ya matendo ya kiibada. Kwa mfano, labda sisi tunafanya udhiya, yani Idi ya fitri tunatoa zakatul fitri, na Idi ya udhiya imeitwa Idi ya udhiya kwa sababu tunachinja wanyama. Sasa nataka nitoe mfano wa mambo haya mawili, hii fitri na hii udhiya. Kule katika udhiya kumetajwa baadhi ya wanyama kama ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Sisi msimamo wetu kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufafanuzi au na mwenendo waliopita nao masahaba katika mambo haya na kuyafanyia kazi haya na maelekezo ya wanawavyoni wa Kiislamu wenye kutegemewa, tunaona kwamba haifai kwa mtu kufanya udhiya nje ya wanyama hawa. Sikwambii kutoa pesa nje ya wanyama hawa, yani wasiokuwa wanyama hawa. Yeye akaamua mtu siku ya udhiya achinje farasi kwa sababu ana farasi wengi na yeye ni tajiri sana, akachinja farasi, au achinje pundamilia, au asema badala ya ng'ombe mimi nataka nichinje nyati, mbogo yule, pate mbogo moja mkubwa, kachinja mbogo, au tuchinje mbuni, au tuchinje jogoo, pengine jogoo ni kubwa sana.
Au tuchinje vitu vingine, mathalan wanyama pori na wengineo. Akaona si bora nyama tu, si bora damu imemwagika? Kwani ukichinja wewe wasemaje? Nia yako nini? Chinja twiga. La, tuambie hapana, ni ngamia watu saba watashirikiana, au ng'ombe watashirikiana watu saba, au mbuzi anachinja mtu mmoja, au kondoo kadhalika mtu mmoja, tena wenye sifa maalum, kwa sababu huo ndio utaratibu wa kisheria uliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haitafaa kuchinja wanyama wengine wasiokuwa hawa, haitafaa kuchinja jogoo bwana Msabbah. Si kwamba yeye amesema hivi, lakini tutaka kumfahamisha tu kwamba mradi si nyama tu, wala si mradi si kumwaga damu tu, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitu maalumu vilivyowekwa. Kwa miongoni mwa hivyo ni zakatul fitri, kutoa vyakula vilivyotajwa kama ni taam, na pale pana hikma kubwa taam. Kwa hiyo kila, ndio maana wanawachuoni wanasema kullu ma yuqtatu bihi, kila ambacho hufanywa kuwa ni kande kwa watu wa mji, qutu ahli balad. Hiyo qutu ahli balad imetoka hapa kwenye taam. Sasa qutu ahli balad kwa wakati ule kule Hijaz ilikuwa ni hii shair, ilikuwa ni tamr, ilikuwa ni aqiq, ilikuwa ni zabib. Walikuwa wakitumia, pengine mtu achukua yale maziwa ya unga atie maji, atie na zabibu, kwa sababu ikisemwa zabibu sio inab. Inab ni zile zabibu tosa ambazo zimewiva, na zabibu ni zile ambazo zishakaushwa. Na mara nyingi watu wengine huchanganya kwenye vyakula vyao vikaliwa zabibu. Kwa hiyo mtu anaweza akatoa zabibu, akatoa pale, akatoa na maziwa, akampa mtu, na akatoa na tende, wenyewe wakachanganya, wakatengeneza chakula, wakala. Ilikuwa ni utaratibu wa wakati wao na katika maeneo yao. Lakini imesema taam kwa sababu sheria ya Kiislamu haikufungwa na Hijazi peke yake, Makka na Madina na viunga vyake. Yajua kwamba kuna watu, kuna Maturki, kuna Makurdi, kuna Mapeshia huko, kuna Wahindi, kuna Wachina, kuna Waturuki, kuna Wazungu, kuna Waafrika, kila watu wana vyakula vyao. Ikasemwa taam. Ila wao pale Hijazi ilikuwa ghalibu ya chakula chao ni hicho. Kwa hiyo ikisemwa taam, kama mchele si taam, basi haitafaa kutolewa. Kama mchele si taam, ndio maana basi huwezi kutoa zakatul fitri machungwa, kwamba mimi nina tenga langu la machungwa au nina roba langu hili la machungwa, je nitoe zakatul fitri? Au nina mapea si haya nataka nitoe zakatul fitri, au na mapasheni haya kilo 20 nataka nitoe zakatul fitri. La, kwa sababu zile ni fawake yutafakahu biha, na sio taam, sio qut. Watu hawafanyi ile kuwa ni kande. Huwezi kusema mimi bwana mlo wangu asubuhi nimekula machungwa matatu, na mchana nitakula machungwa 7, jioni nitakula machungwa 2. Kwa hiyo mimi ndo la, watu hawafanyi chakula namna hiyo. Ni vitu vinakuja vina nafasi katika mwili wa mwanadamu, lakini si kande, sio kande. Kwa hiyo kama mchele nao uko daraja hiyo hiyo, haifai. Lakini ni nani anayesema hii leo kwamba mchele hauko katika daraja ya nini? Ya chakula. Mchele ni chakula. Tena sasa hivi si huku kwetu, mpaka Arabuni. Waarabu waupenda kweli kweli tena. Pamoja na kwamba hauna asili katika nchi za Kiarabu. Hauna asili katika nchi za Kiarabu, lakini kimekuwa ni chakula cha watu kikubwa kabisa. Na ikapikwa kama ni biriani au kama ni mandi, nyama ikatengenezwa aina kwa aina, watu wakafurahia kwenye kula, wakala wakashiba. Kwa hiyo ni taamu, na kutafsiri kwa kulifunga tu kwamba neno taamu hapa halina maana ila ngano, si sawa, sio sawa, kwa sababu katika maelezo ambayo nitangulia kusema nitayataja ya al-Imam Suleiman bin Khalaf au bin Khilaf al-Baji rahimahullahu ta'ala, yeye ametoka katika al-Muntaqa sharhi al-Muwatta, yeye amesema wa wajhu thani, alikuwa akijibu hoja za kuhusu masala min ta'am na wale wenye kukosoa, akasema wa wajhun thani, na wajhi wa pili, annahu qal, Kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema sa'un min ta'amin, pishi ya chakula, au sa'un min sha'ir, au pishi ya shairi. Fasarraha, akasema wazi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka wazi anna almurada bit-ta'ami, kwamba muradi wa chakula ghairu shairi, kwamba makusudio si shairi. Kama bayana anna almurada bishairi ghairu ma ba'dahu, kama alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba muradi wa shairi si vilivyo baada yake, kwa sababu ametaja kwa au sa'an min ta'amin au sa'an min sha'iri. Kwa hiyo kusema pishi ya chakula au pishi ya ngano nyekundu au pishi ya tende, hii au hizi zinaonyesha kwamba hii ya kwanza si hii ya pili, hii ya pili si ya tatu. Wasema hiki kitabu mpelekee Saidi au Abbas au Muhammad. Saidi sio Abbas, Abbas si Muhammad, ni watu tofauti. Ukisema maneno haya kwa watu wote wenye akili wanajua hivyo. Ankihi Hindan au ukhtaha, ukiamua kuisarifu hivi, ankihi Hinda, muoe Hindi, Hindu au dada yake. Huyo dada yake sio Hindu na Hindu si dada yake. Au kusema ankih Hindan au ukhtaha au khalataha, muoe Hindu au muoe dada yake au muoe khalo yake. Sasa ndio huyo huyo mmoja? La, hawa ni watu tofauti. Umefahamu? Ndio kama ile katika fakafaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhu au tahriru raqaba. Kwa hiyo kuwalisha sio kuwavisha, na kuwavisha sio kuacha huru mtumwa, kwa sababu pale imetaraki kwenda juu, kulisha alafu ikapanda tena ikaenda kwenye kuvisha, kwa sababu gharama za kuvisha haziwezi kulingana na gharama za ni kubwa kuliko gharama za kulisha. Gharama za kuacha huru ni kubwa zaidi kuliko gharama za kuvisha au kuliko gharama za kulisha. Kwa hiyo pana au pale, au kiswatuhu au tahriru raqaba, faman lam yajid fasiyamu 3 ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum. Jayyid. Kwa hiyo kitu hakigawanywi kwa chenyewe, kama anavyosema al-Imamu Abul Walid al-Baji kusema awrada bainahuma lafdha at-taqsimi au at-takhyir wala yuqsamu ash-shay'u fi nafsihi kama la yukhayyaru bainahu wa baina nafsihi. Kwa hiyo hiyo ndio hoja. Kwa hiyo usiseme kwamba chakula pale, taam pale, ngano hiyo, bali hiyo ngano imetafsiriwa katika jumla ya vyakula kwa kuwa ndio ghalibu kutihim, kama anavyosema yeye al-Imam kwamba inna dhalika kana qutahum alghaliba fi dhalika zaman, kwa sababu hiyo ngano hiyo na hiyo shairi hiyo zabibu na hayo maziwa ya mgando na hizo tende ndio kilikuwa ndio aghlabu ya chakula chao katika wakati huo. Lakini wala yadullu ala anna isma at-ta'ami yantaliqu alayhi, lakini wala hilo halifahamishi kwamba jina la chakula hutumika juu yake tu, yani kwamba chakula kitajwa chatumika juu ya maneno hayo tu, haifahamishi hivyo. Kwa hiyo unaweza ukatumia neno chakula ukawaambia jamani, twende tukale chakula sasa hivi, chakula cha mchana. Kumbe nyinyi ghalibu kwenu ni chakula cha mchana ni ugali au ugali wa muhogo, ugali wa mahindi au ugali wa muhogo, ndio ghalibu ya chakula chenu. Kwa hiyo nyinyi kwenu chakula ni ugali. Si vibaya kutumia kwa aghlab, lakini haina maana kwamba neno taam dunia nzima na wakati wote itakuwa taamu maana yake ni ngano au ni ugali. Hakuna lugha hiyo na wala sheria haijaonyesha hivyo.
Kwa hiyo hakuna wajihi wa kuukataa mchele au ugali wa muogo au ugali wa mahindi kwa sababu eti haukutajwa, au ukafungua mlango wa kiasi kwa kiasi kingine kwamba basi kama umefaa mchele na haukutajwa basi itafaa kutoa pesa. Kwa hiyo utakujenga hoja yako kwenye kile kilichofanywa kiasi, kwamba maadamu nyinyi maruhusu chakula mkasema yafaa kutoa mchele, basi na sisi ndio maana tukaruhusu kutoa pesa. La, mlango huo haupo. Maadamu kimetajwa ni chakula, chakula imetajwa kwa ijmal, na wao kwa katika wakati wao na mahali pao kwa wakati ule chakula kilikuwa ni hiki kilichotajwa hapa, at-tamr, ash-sha'ir wa aqt waz-zabib. Kwa hiyo ndiyo tafsiri ya chakula kwa wakati ule katika mazingira yale. Haina maana kwamba tafsiri hii ya chakula itakuwa ndio hivyo hivyo zama zote abadan wa sarmada. La, mambo hayaendi namna hiyo, eh? Jambo haliendi hivyo. Kwa hiyo itafaa kutoa chakula, kwa maana kutoa ngano kwa watu kama wanatumia ngano wakati huo. Itafaa kutoa chakula mchele kama watu watumia mchele mahali hapo. Itafaa kutoa mahindi kama watu hapo wanatumia mahindi ndio chakula chao. Itafaa kutoa kama ni chakula unga wa muhogo, itafaa kama watu wanakula unga wa muhogo na wanafurahia na siku ya Idi yao wala hivyo. Kama lipo hilo basi halipingiki kwa sababu sheria imesema taam. Sasa suala jingine ambalo hili lilishangaza zaidi pia kwa mtu huyu, yeye katika mazungumzo yake Bwana Salum Msabbah na kuitetea harakati zake za kutetea hoja kwamba inafaa kutoa pesa badala ya chakula, alipofikia kwenye Bulughul Marami kuitaja hadithi kwenye kitabu Az-Zaka ambayo ni Zakatul Fitri, alipofikia kuitaja hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu aliposema fa amma ana, Abu Sa'id alisema hivyo, fa amma ana, ama mimi, fala azalu ukhrijuhu, amma ana fala azalu ukhrijuhu, ama mimi sitaacha kuwa ninaitoa hiyo pishi, sababu hapa kusema zaka, sababu ndio maana dhamiri imekaja ukhrijuhu, yeye akamtatiza kidogo hapa. Kama kuntu ukhrijuhu fi zamani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyokuwa nikiitoa katika zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hamna kitu bana, wanatufosi. Twende mbele tumalize hadithi hizi. Qala Abu Sa'id, kasema Abu Sa'id naye katika matabina masahaba wakubwa, ama ana, ama mimi, fala azalu ukhriju, mimi naendelea kutoa kama kuntu ukhriju, kama nilikuwa nikitoa fi zamani Rasulillah, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abi Sa'id ambaye ni sahaba huyu.
Alipofika kwenye maneno haya akasema,
Kwa hivyo inaonekana baada ya kufa Mtume watu walianza kuvutana vutana, ndio maana anasema mimi naendelea kutoa kama alivyokuwa. Kwani ikiwa hakuna mabishano asemeje? Kwa nini aseme kama alivyokuwa akitoa Mtume?
Ndio.
Na hapa inaonesha vitu vya kutolewa vyote, maana walikuja watu wakasema tunaweza kutoa pesa tangu zama hizo, na wao wanasema salafia wanamfuata Mtume, wanafuata masahaba. Sasa huyu Abi Said anaonesha ubishi huko tangu zama za masahaba.
Ndio.
Hamna kitu. Watu wako wanachukua elimu juu juu juu. Twende, tunasogea. Imefahamika eh?
Mfahamika.
kwa maana kwamba anataka kusema kwa mujibu wa fikra na ufahamu wa ndugu Salum Msabbah kwamba maneno haya aliyozungumza sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu ilikuwa ni ubishani. Nini cha kutoa? Je, tutoe, yafaa kutoa pesa au tutoe pishi ya chakula? Yeye ameujenga mzozo kwamba uko hivyo, kwamba masahaba au sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu yeye aling'ang'ania msimamo wa kuonyesha kwamba atatoa pishi tu, lakini kuna wengine wanaona kwamba hapana, si pishi ya chakula, hata pesa zafaa. Sasa yeye akasema maneno haya, mimi ama mimi sitaacha kutoa pishi ya chakula kama alivyokuwa akiitoa, tukiitoa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mfahamika.
Huyo wali Abi Dauda, na katika mapokezi ya Abi Dauda anasisitiza tena, la ukhriju abadan illa sa'an, sitoi hata siku moja isipokuwa pishi tu ya chakula. Kwa nini aseme maneno haya? Kama ingekuwa mwendo unafuatwa vile vile, hapa anashindana na mtu aliyekataa kutoa pishi ya chakula, alitoa nini mbadala wake?
Kimo.
Na huyo Abi Saidi ni sahaba na ndo katika khairul quruni. Kwa hivyo ina maana katika zama zake wako watu pia waliotaka kutoa pesa, yeye akashindana kwa kung'ang'ania.
Ndio.
Kwa hivyo pia jambo hili na maana lina mitazamo.
Maelezo haya aliyotaja ni batili kabisa, ya uongo. Tena sasa hivi nasarih wazi, amesema uongo, amewadanganya Waislamu, na anatakiwa ile alirekebishe katika mazungumzo yake, na wala asiwe fidhuli na jeuri dhidi ya watu wengine ambao wanachuki nao hao masalafi. Akazungumza maneno ya ujeuri ya uongo kwao, na huku kumbe kuna mambo ya kielimu kama haya yanamtatiza. Ilikuwa sawa sawa ajifungie, asome, apitie vitabu, alafu ende darasani. Na hili ni tatizo kwa watu wengi sana. Mtu anataka kuingia darasani hajajiandaa, hajaangalia, akifika pale asema tu. Na mimi naamini kwamba angerudi katika Sahihi Muslim, katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi akhrajahu Sheikhan, nakumbuka, lakini katika lafzi la Muslim limekuja hivi, hii ni lafzi la Imam Muslim nambari 985. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema kunna nukhriju idh kana fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr, tulikuwa sisi tukitoa wakati alipokuwa kwetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko hai, tulikuwa tukitoa zakatul fitri an kulli saghirin, kumtolea kila mtoto mdogo, wa kabirin, na kumtolea mtu mzima, wa hurrin, na kumtolea muungwana, au mamluki, au kumtolea mtumwa, saa min taamin, pishi ya chakula, au saa min aqitin, au pishi ya unga wa maziwa au maziwa ya unga, au saa min sha'irin, au pishi ya shairi, au saa min tamrin, au pishi ya tende, au saa min zabibin, au pishi ya zabibu. Falam nazal nukhrijuhu, anasema sasa Abu Said, hatukuacha kuwa tunaitoa, yani tuliendelea kuitoa hiyo pishi, hatta qadima alaina Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu hajjan au mu'tamira, mpaka alipofika kwetu Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, hali yakuwa ni mwenye kufanya hija au mwenye kufanya umra. Fakallama an-nas ala al-minbar, akawasemesha watu juu ya mimbar, yani akawa anazungumza na watu, akawa anawaelekeza watu, yuko juu ya mimbar. Fakallama an-nas, akawasemesha watu ala al-minbar, na hali yakuwa yuko juu ya mimbar. Fakana fima kallama bihi an-nas, yakawa katika yale aliyoyasemesha watu, aliyosemesha kwayo watu, anqal, Muawiya akawa amesema inni ara, sikiliza rai ya Muawiya radhiyallahu anhu, inni ara anna muddaini min samra'i shami, mimi ninaona au hakika mimi ninaona kwamba vibaba viwili vya ngano ya Sham, samra'i Sham ni ngano ya Sham, taadilu saa min tamrin, vinalingana sawa na pishi moja ya tende. Kwa hiyo ninyi mkitoa vibaba viwili, kusema vibaba viwili ni nusu ya pishi, kwa sababu pishi moja ni vibaba vinne. Sasa mimi naona kwamba kama wewe unamiliki ngano ya Sham waweza kutoa nusu kibaba, kwa maana muddi mbili, muddan. Ndio wanasema inni ara, hakika mimi ninaona anna muddaini min samra'i Sham, kwamba vibaba viwili vya ngano ya Sham taadilu saa min tamrin, vinalingana sawa na pishi ya tende. Kwa mtu mwenye pishi moja ya tende atoe pishi moja ya tende, na yule ambaye anamiliki ngano ya Sham nusu ya pishi, basi inafaa kutoa, inatosheleza, kwa sababu hii inalingana kwa hii. Anasema mpokezi katika wapokezi waliopokea kwa Abu Said wanaeleza habari hii, fa akhadha an-nasu bidhalika, watu wakashikamana na hilo, kwamba watu wakashikamana hii rai aliyoleta Muawiya radhiyallahu anhu. Qala Abu Said, akasema Abu Said, fa amma ana, basi ama mimi, fala azalu ukhrijuhu, sitaacha kuwa ninaitoa hiyo pishi kamili, kama kuntu ukhrijuhu abadan ma ishtu, kama nilivyokuwa nikiitoa nitafanya hivyo milele, muda wa kuwa niko hai, muda wa kuishi. Haya ndiyo maneno na huu ndio mjadala uliokuwepo. Mjadala huko Je, tutoe pishi moja ya vyakula vyote, kwa maana arba'at amdadi kwa vyakula vyote, au vyakula vyote vitolewe arba'atu amdadi, pishi ni vibaba vinne ambao ni sawa sawa na pishi moja, isipokuwa ngano ya Shamu tu ndio tutoe vibaba viwili ya nusu ya pishi? Mjadala uko hapa. Abu Said anasema hapana, mimi nitatoa pishi kamili hata kama iwe ni ngano ya Shamu. Sio masala kwamba eti watu wavutana, hawa wasema pesa, hawa wasema chakula. Musabbaha hapa amesema uongo, na kama anasema kweli basi alete hoja zake au awathibitishie walimwengu kwamba hawa masalafi, hawa wanaojinasibisha na usalafi, hawa ni majuhali, hawa hawajui, hawa ni wajinga, hawa hawataki hadithi, hawa hawataki kiasi. Alete hizo hoja zake kwa huo ushuhuda ambao tunamtaka sisi, alete ushuhuda wake kwa haya anayoyadai kwamba alikuwa mzozo ni baina ya pesa, kwamba kuna watu wanataka kutoa pesa na wengine hawataki kutoa pesa, wanataka kutoa chakula. Mmoja wapo akiwa ni Abu Sa'id al-Khudri. Ni maneno ya uongo ambayo hayakujengwa katika msingi wa elimu. Kwa hiyo mzozo haukuwa baina wenye kutaka kutoa pesa na wenye kutaka kutoa chakula kama anavyodai Salum Musabbah, na kama anayodai ni kweli, basi salafia tunasubiri atutangazie ujinga wetu kwa umma kwa kutusimamishia hujja za kielimu walizonazo ambazo zitatukadhibisha sisi, lakini atazitoa wapi? Dini si propaganda ya kisiasa, wala si kama mchezo wa drafti, wala si mambo mengine ya kilaghai. Dini ina kanuni na misingi yake iko wazi, ukiifuata utafika katika usawa, ukiikwepa tu lazima uanguke. Nasallallahu alaihi wasallam. Sasa hakutosheka na haya, katika maelezo aliyotoa akafikia pia kuwashambulia salafiyun wale wanaonasibisha dawa salafia, akasema tatizo kubwa hawa salafia ni kutafsiri dini kwa mujibu wa mazingira.
Tatizo letu kubwa sisi na hawa salafia ni kuitafsiri dini kwa mujibu wa mazingira. Wao hawataki, wanataka dini itafsiriwe kwa mazingira yale yale ya Arabuni, tena katika zama zile zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunasema mazingira badilika na zama zimebadilika.
Haya mazingira yamebadilika na wakati umebadilika. Haya ukiswali elekea Amerika sasa, maana mazingira yamebadilika. Elekea Amerika ukiswali, au elekea China na nchi nyingine, usielekee Maka, maana mazingira yamebadilika. Sasa mazingira kubadilika maana yake nini? Dini haibadiliki, dini iko pale pale, na yale ambayo yanaelezwa yanaendana na mazingira tabaki kuendana na mazingira, kwa sababu ni dini ambayo ni salihun likulli zamani wa makani, na yale ambayo yatabaki vile vile, tabaki vile vile, hayabadiliki. Na miongoni mwa hayo ni shaairi za kiibada zitabaki vile vile. Hatutabadilisha adhana sisi tutasema kwamba wajua lengo la adhana ni kuwaita watu kwenye swala. Sasa ukisema hayya ala swala, watu hawaelewi kwamba hii maana yake nini. Tulete Kiswahili sasa, mwadhini adhini Kiswahili, njooni kwenye swala, kwa sababu ukisema hayya ala swala huo uarabu huo, na wakati umebadilika. Sisi hatutaki ukichawa aina hii katika dini. Tunataka dini ibaki kuwa ni dini. Yale ambayo yamewekwa kama ni shairi za Uislamu na kuna hivyo zitabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa itakuwa imetosheleza katika kuzijibu shubuhati za bwana huyu ambaye mwenyewe ajiona kwamba hawezekani na masalafi wamuogopa mpaka wafike kusema bwana mwacheni huyo. Kama hao wengine watakuacha, sisi katika kama haya hatukuachi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama yeye ana uwezo hasa wa hoja, ajibu hoja hizi tulizompa. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullah.